Alichokizungumzia Mbosso kwenye Insta story yake kuhusiana na yeye kuwa msanii namba moja nchini Tanzania kimeibua hoja nyingi sana kutoka kwa wasanii. Moja kati ya wasanii ambao wameibuka na kuzungumzia issue hii ni msanii Dayo ambaye amefanya vizuri kwenye kipindi cha generation hii hapa. Nikizungumzia vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, huwezi kumwacha kumzungumzia Dayo. So Dayo kwenye Instagram page yake kwenye upande wa story, na yeye alijibu hilo swali na kuelezea namna ambavyo ngoma zake zimepata mafanikio na tuzo alizopata kwenye awards mbalimbali ambazo zimetolewa kuanzia mwaka jana, na akisema kwamba yeye ndo msanii namba moja wa mwaka, yani kuanzia mwaka jana na mwaka huu pia anasubiri tuzo za TMA ziweze kumtambua kama msanii namba moja Tanzania. So Dayo kwenye story yake aliandika kwamba ni nani ambaye hafahamu ngoma yake ya huu mwaka ambayo imetrend mwaka jana, yani kuanzia mwanzoni mwaka jana, kuna ngoma gani kali kuhusiana, yani kuna ngoma gani kali kushinda huu mwaka, ngoma ambayo hata bibi yako anaijua, yani kama amemtupia dongo Marioo kwamba ngoma ambayo hata bibi yako wewe anaifahamu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama alimtaki, na ukisema kwamba wewe ni msanii namba moja ni kivipi? Njoo na fakti. Kwa hiyo ameandika fakti zake akisema kwamba yeye amepokea tuzo nyingi kupitia ngoma hiyo, lakini pia mpaka tuzo nyingine hazifahamu yeye mwenyewe, yaani mpaka tuzo nyingine sizijui. Kwa hiyo ni mtazamo tu tofauti ambayo kila mmoja na mtazamo wake, lakini all in all ni katika kujenga na kuchangamsha game ya Bongo Flava. Kila mtu anaamini kwamba yeye ni bora na kila mtu ni bora kwa upande wake. Sidhani kama Marioo amekosea kwenye hili. Ni kila mtu anatakiwa kujikubali kama anapojikubali producer S2kizzy. Watu walimlaumu sana kipindi fulani hivi alipokuwa anazungumzia kwamba yeye ni producer bora kuwahi kutokea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Watu walimtukana sana kuona kwamba anadharau ma legend na nini, lakini bado ameendelea kushikilia msimamo wake ule ule na amekuja na fakti zake. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu kujisifia na vitu vingine kama hivyo. So kwenye sehemu ya comment naomba uniambie Marioo alichokisema, wewe umekipokeaje? Na Dayo pia alichokisema. Yaani na Dayo anaamini kwamba yeye ni msanii namba moja kwenye generation yao ambayo ni hawa kina Jay, Jay Melody, kina nani, kwa hiyo kina Mbosso. So nafikiri kila mtu ana mtazamo wake. Naomba niambie kwenye sehemu ya comment umelipokeaje hili, tukiachiliana mbali na ubishani wa Diamond pamoja na Mbosso ambao unaendelea sasa hivi.